Tunawalilia juu hao watoto wakitoka shule wanakujaga kwa hii dam wakisema ni swimming pool, wanaogea huku, wengine wanakufa, wengine tunakimbizana na wao. Tunauliza vile tunaweza fensiwa hii dam tena tuwekewe security ya 12 hours yenye itakuwa inasaidia watoto juu mtoto haezi kuja usiku, yenye itakuwa inachunga watoto mchana. Na mkitusaidia hivyo tutafurahia sana juu tunalilia haki ya watoto wenye wanakuja huku ati wafurahie, baadaye tunachukua maiti na tunazika. Jana alikufia huku na zawadi yake, alikuwa ametoka shule, ilikuwa siku ya kufunga, akatoka shule akakuja juu ya furaha, juu amepewa zawadi, akasema atakuja kuogelea hii dam juu alikuwa na furaha sana juu alipewa zawadi. Huyo mtoto tulizika, tulimtoa akiwa amekufa. Mamake hakuwa hata na kijana mwingine.
Tunasikia tuna sungu sana sababu hapa watu wengi wanakufa. Sasa alikuwa na kijana kimoja kinakuja hapa kikakuja hapa kwa demu kikatupa. Sasa tuna usugu, alikuwa na katoto kangine kakakuja akatupa hapa kwa demu. Alikuwa msijana mwingine iko na watoto wawili. Sasa hiyo watoto wawili iko watoto hiyo iko ni kidogo sana, iko na watoto wawili miezi 2. Sasa tuna usugu sana sababu tunasikia usugu sababu hiyo msichana iko na hakuna mzee, mama yake iko mgonjwa. Sasa tutafanya nini? Tunataka itengenezwe, iweko segenge au ni suma nini, mfanye kazi mzuri.